Mbunge wa Geita Vijijini kwa tiketi ya chama cha CCM Joseph Kasheku Msukuma ameishukia serikali akitaka kufanyika marekebisho ya haraka sheria zilizowekwa kwenye bidhaa ya sukari ili kuwaokoa wananchi kutokana na kuwa kwa bei holela. Amesema hayo leo Juni 19 mwaka huu wakati akichangia bajeti ya serikali ya mwaka 2024 2025 bungeni jijini Dodoma.
Nakumbuka mwaka 2019 wakati waziri wa kilimo akiwa Tizeba na waziri wa viwanda na biashara nadhani alikuwa Mwijage, wao walitoa bunduki, walitoa sukari kwenye magodauni kwa kutumia ma SMG. Sasa ni shauri sana, tunapoona kama swala hili linawakera wananchi na ni tatizo, ni vizuri tukabadilisha sheria ili haya maswala yakakaa vizuri, watu wakaacha kukaa kwenye tension. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi kilichopita hapa, mimi ni mfanyabiashara wa sukari pia na ninaishi Mwanza. Nataka kuzungumza tu kuhusiana na swala dogo la kateli. Mheshimiwa, kwa wale wanaotoka kanda ya Ziwa, sukari ilikuwa inauzwa kwa mtu mmoja tu. Ni kweli baadhi ya viwanda wanasema wana maajenti, lakini ni maajenti Boshen, ni Boshen, hawana sukari. Ukienda kanda ya Ziwa, mimi nakaa Mwanza mjini, katikati ya mji, watu walianza kwenda kupanga foleni saa 9 usiku, na huyo aliyetajwa hapa VH Shah ambaye ndo alikuwa agent wa mkubwa alikuwa na sukari imejaa kwenye magodauni, tunaona anashusha mameli kila siku kutoka Kagera, lakini ili uuziwe sukari labda mifuko 50 inabidi ununue na toilet paper, lazima ununue toilet paper au ununue biskuti.